Ni saa 5 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki, Jumamosi hiyo tarehe 22 mwezi wa 7 2023, kutoka Kondoa Visual Studio ya ofisi ya Mufti inakupeleka moja kwa moja hadi kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, ambapo Mheshimiwa Waziri wa Viwanda ambaye pia ni mbunge wa Kondoa Vijijini Ashatu Kijaji amewataka Waislamu na Watanzania kwa ujumla kuyapa mbele malezi mema ya vijana wetu na kuwajaza maadili mema ili waweze kukua wakiwa raia wema na wakiwa tayari kulijenga taifa letu hili adhimu. Akiongea na viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania wilaya ya Kondoa wakiongozwa na Sheikh wa wilaya hiyo Alhaji Sheikh Hamisi Ibn Chalo, Mheshimiwa mbunge huyo Alhaji Ashatu Kijaji amesema malezi ni muhimu sana wakati huu kwa vijana wetu.
Kama taifa. Nimesikia hata juzi Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa Zanzibar kwenye mwaka mpya, wakati anaongea na akina mama alisema wazi, lazima turudi pale tulikojikwaa kwenye familia. Ni familia aina gani tunazozitengeneza? Huwezi kuwa na jamii bora kama familia haijatengenezeka ikawa ni familia bora. Na hilo la familia lazima tuanzie kwa viongozi wetu wa dini. Serikali wanakuja tu kutuambia haya hapa hivi hapa hivi, lakini msingi uko mikononi mwa viongozi wa dini. Kondoa tunajitahidi kwenda hivyo, huwa ni kawaida ya Kondoa, lakini hapa katikati pia tukubali kuna sehemu pia tumelega,
Akasema kuna haja kubwa ya kuwapa elimu ya dini vijana wetu wangali wadogo, lakini bila kusahau kutilia mkazo elimu ya dini kwa vijana pale wanapokuwa katika shule za msingi au hata sekondari humo nchini.
lakini kikubwa ushirikiano wetu, wale vijana walioko shuleni, nikwambie ni rahisi kuwafikishia kile tunachotamani kuwafikishia kama viongozi wa dini, tofauti na hao walioko vijiweni. Kwa hiyo naambia tuitumie fursa ile ili tushirikiane kwa pamoja na tujenge, na kwa ushirikiano tulio na serikali hapa, naamini tutafanikiwa, shehe zangu. Kwa hiyo tutoke tu tuseme, tuwaambie vijana wetu, tusiwaonee aibu, tuwaite, tuongee nao, turejeshe. Tukiharibu hapa kwenye vijana, hatuna taifa la kesho.
Mheshimiwa Dr. Kijaji pia amesifu sana ushirikiano mkubwa ulioko baina ya viongozi wa dini wilayani Kondoa na viongozi wa serikali. Kikao hicho pia kilihudhuriwa na mkuu wa wilaya ya Kondoa, lakini pia mjumbe wa baraza la masheikh la wilaya ya Kondoa Alhaji Sheikh Bashir, lakini pia mkurugenzi wa Babu Salama Tabazat Alhaji Marusu Matata Msi, pamoja na kiongozi kutoka Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania akimwakilisha Mufti na si mwingine bali ni katibu wa Jumuiya ya Vijana wa Kiislamu Tanzania Alhaji Sheikh Othman Zubair. Jijini Dar es Salaam, Markaz Nuru Sunna pale Bunju, Mheshimiwa mbunge wa Kawe Mheshimiwa Joseph Gwajima amewataka vijana waliohitimu masomo ya dini ya Kiislamu kwenye chuo hicho ambacho zamani kiliitwa Salafia wawe tayari kufanya kazi ya dini huku wakiwa waadilifu na wakiwa wamejipamba na sifa njema ambazo zinawapa uwezo wa kukubalika katika jamii. Mheshimiwa Gwajima ambaye alikuwa mgeni rasmi kwenye mahafali ya chuo hicho cha Kiislamu amesisitiza haja ya vijana hao kufanya kazi ya kueneza neno la Mwenyezi Mungu huku wakiwa na dhamira safi ya kuielimisha jamii.
Kazi hii inahitaji uadilifu, kazi hii inahitaji unyenyekevu. Kiburi ni asili ya shaitani, Na mtu mwenye kiburi huwa hafiki mbali. Bahati nzuri mimi ni mhubiri mwenzenu, na hubiri nini inakuja baadaye sana, lakini ya kwamba ni mhubiri mwenzenu. Unyenyekevu, utii kwa viongozi ndiyo njia pekee yake ya kupanda kwenda juu. Mtu yoyote anayetaka kupanda kwenda juu kwenye mambo ya uongozi, unyenyekevu, utii, bidii, uaminifu na kuambatana na viongozi, hiyo ndiyo njia inayoweza kutusaidia kupanda juu.
Na Samaha Mufti Jamhuri Dr. Sheikh Abubakar Zubeir Ibn Ali Ibn Mbwana, ambaye pia ndiye kiongozi wa chuo hicho kilichoko Bunju jijini Dar es Salaam, ambacho huko nyuma kiliitwa kama Salafia, amewataka Watanzania kuendelea kutilia mkazo sana haja ya kuwasaidia viongozi wanaofundisha elimu ya dini, na akasema kupuuza kuwasimamia, kuwasaidia na kukaa karibu na viongozi wanaofundisha elimu ya dini ni kosa kubwa sana.
Tunapokuwa tunafanya kazi hizi, wazee mnatuona, wale mashehe mnatuona, matajiri mnaona, mawaziri, wabunge, watu wenye uwezo mnaona jambo hili, alafu nyinyi mnaliona kama jambo la kipuzi. Ya lal ajab, hakuna jambo ambalo linashangaza kama hilo. Ndio maana leo nimefurahi sana baada ya kumuona mheshimiwa mbunge hapa, na hapa hapa nilimwambia hapa kama hakuna jambo kubwa ulilofanya wewe kama leo kuhudhuria katika eneo kama hili. Yaani mahali pakubwa sana. Hatuna nafasi nzuri ya kueleza mpaka ikawa tunasema sana, lakini walimu watakiwa wawekwe katika nafasi.
Kutoka Visual Studio ya ofisi ya Mufti Kondoa, ni mimi Harith Othman Kusa sana na Hato Ibn Mriba Alpolisi Al-Iranji Al-Ubayudi Al-Usongwi Al-Usalwi Al-Unjeji Al-Uwini Al-Qadiri Al-Azhari, wa shukran.